Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pyongyang nchini Korea Kaskazini usiku wa kuamkia leo tarehe 19 2024 kuanza ziara yake ya siku 2 nchini humo ambapo amefanyiwa mapokezi yaliyoongozwa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Kim Jong Un. Putin ameongozana na viongozi mbalimbali wakubwa wa Urusi akiwemo waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov, naibu waziri mkuu wa kwanza wa Urusi Denis Manturov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa afya Mikhail Murashko, waziri wa uchukuzi Roman Starovoit na mkurugenzi wa shirika la reli la Urusi Oleg na viongozi wengine. Putin na Kim wanatarajia kusaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano na kufanya mazungumzo ya kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu mataifa hayo mawili, ambapo ziara ya Putin inakuja miezi kadhaa tangu Kim alipoitembelea Urusi mwezi Septemba mwaka jana. Kabla ya ziara hii, mara ya mwisho kwa Putin kuitembelea Korea Kaskazini ilikuwa mwaka 2000 ambapo alikutana na aliyekuwa kiongozi wa wakati huo Kim Jong Il ambaye ni baba mzazi wa kiongozi wa sasa Kim Jong Un. Mimi ni Bakari Chijumba.